Habari za wakati mtazamaji wa Global TV Online, ikiwa leo ni Juni 13 mwaka 2018. Ifuatayo sasa ni Global Habari. Nitakusomea habari za kitaifa, kimataifa pamoja na habari za michezo na burudani. Utakuwa nami Felista Masaya. Serikali yasema ni marufuku kwa polisi kukamata ndugu wa mtuhumiwa kama walivyofanya huko Morogoro. Mkutano wa Trump na Kim Jong-un wamalizika huku kila mmoja akimwalika mwenzake kutembelea nchini mwake. Hatma ya kocha mkuu wa Simba Lechantre kujulikana Juni 18 mwaka huu. Mtazamaji, tunaanza na habari za kitaifa kutoka katika makao makuu ya nchi huko jijini Dodoma. Ni waziri wa mambo ya ndani Dr. Mwigulu Nchemba amesema si sawa jeshi la polisi kumchukulia hatua mtu ambaye si mkosaji kwa kosa la mtu mwingine, hata kama watu wao wana mahusiano ya karibu. Taarifa ya James Range inasomwa na Bora Mafuta.
Dr. Mwigulu Nchemba ameyasema hayo leo bungeni mjini Dodoma wakati akijibu swali la nyongeza la mbunge wa viti maalum kupitia Chadema Devota Minja aliyeulizwa kumekuwa na tabia mbaya ya jeshi la polisi wanapokwenda kumkamata mtu wakimkosa wanamkamata mbadala yake mume au mke. Je, jeshi la polisi wanatoa wapi mamlaka haya kwa kumkamata mtu na kumtesa? Akijibu swali hilo, Waziri Mwigulu amesema jeshi la polisi linafanya kazi kwa mujibu wa sheria na hakuna mtu anayeruhusiwa kuadhibiwa kwa mbadala.
Mheshimiwa Mwenyekiti, nakushukuru kwa kuniona. Mheshimiwa Mwenyekiti, hivi karibuni kumezuka tabia mbaya ya jeshi la polisi wanapoenda kumkamata mtuhumiwa, wakimkosa wanakamata mtu mbadala akiwa mke au watoto. Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba kufahamu jeshi la polisi linatoa wapi mamlaka haya ambapo wanashindwa kutumia mbinu zao za kiintelijensia kukamata mtuhumiwa, badala yake wanarahisisha na kukamata mke au watoto na kuwatesa?
Mheshimiwa Mwenyekiti, nimpongeze Mheshimiwa Devota Minja shemeji yangu, na niseme tu kwa jeshi la polisi linafanya kazi kwa mujibu wa sheria, na niseme hakuna mtu anayeruhusiwa kufanya adhabu kwa mbadala. Kosa linabaki kuwa la mkosaji. Kwa hiyo nielekeze tu popote pale ambapo pana mtu amefanya kosa atafutwe yule yule aliyekosa, na kama wengine wanaweza wakasaidia basi wasaidie katika namna ya kuelezea jinsi wanavyoweza kufahamu, lakini sio kuchukua adhabu ya mtu mwingine aliyekosa.
Bora Mafuta, Global TV.
Baada ya kuingia katika malumbano makali na wafuasi wake wa akaunti yake ya Twitter kwenye mitandao ya kijamii, mbunge wa Mtama kupitia CCM Nape Nnauye ametoa ya moyoni kuhusiana na tuhuma anazorushiwa mtandaoni. Taarifa ya Mohamed Zengwa inasomwa na Esther Msofe.
Akizungumza na Global TV mjini Dodoma, Nape amekubali kulaumiwa kwa kauli yake hiyo ya bao la mkono, lakini akataka asihusishwe na sakata la kufungiwa kwa mtandao wa kijamii wa Jukwaa la Jamii maarufu kwa jina la Jamii Forum. Tangu juzi, waziri huyo wa zamani wa habari amekuwa akilumbana na watu wanaofuatilia akaunti yake ya Twitter baada ya kutuma ujumbe unaoonyesha tatizo la kufungiwa kwa Jamii Forum. Alisema baada ya kuona upotoshaji kuhusu kauli ya bao la mkono ndipo alipoandika tena kauli hiyo iliyoibua utata wakati wa kampeni za uchaguzi mkuu wa mwaka 2015.
Ni kweli juzi jioni nilitweet kuzungumzia habari ya uamuzi wa mtandao wa Jamii Forum kufunga huduma zao hapa nchini, na kwenye ile Twitter yangu kukaanza mjadala, na mjadala ulikuwa mkubwa kidogo. Watu wengi mashabiki walikuwa wanajadili mambo makubwa mawili waliokuwa wakijadili ni swala la walisema sheria iliyowafanya Jamii Forum wafungie ule mtandao ni ya huduma za habari, jambo ambalo niliwaambia sio la kweli. Lakini jambo la pili, watu wakawa wanasema kwamba kauli yangu ya goli la mkono ni katika mambo ya hovyo ambayo yamesababisha matatizo hapa nchini. Nikawaambia swala la Jamii Forum siwezi nikalaumiwa, lakini swala la kuanzisha msamiati wa goli la mkono ni kweli nilisema mimi tukiwa Sengerema, nadhani haikuwa wakati wa kampeni, kwa kabla ya kampeni. Kwa hiyo ni kweli mimi ndio muasisi wa kauli ya goli la mkono, lakini hili ni jambo ambalo lilikuwepo katika shughuli zingine hapa duniani.
Nape alitoa kauli ya bao la mkono Juni 23, 2015 katika mkutano wa hadhara uliofanyika kijiji cha Nyehunge wilayani Sengerema, Mwanza, wakati akiwa katika msafara wa katibu mkuu wa zamani wa CCM Abdulrahman Kinana. Esther Msofe, Global TV.
Na kutoka hapa jijini Dar es Salaam ni Baraza Kuu la Waislamu Tanzania BAKWATA kupitia kwa mwenyekiti wa halmashauri kuu ya BAKWATA Sheikh Hamis Mataka amesema kamati ya ufuatiliaji wa mwandamo wa mwezi ndiyo yenye mamlaka ya kuutangaza. Taarifa ya Dennis Mtima inasomwa studio.
Akizungumza na waandishi wa habari leo ofisi za BAKWATA jijini Dar es Salaam, Mataka amesema kuwa kesho Alhamis Juni chungu cha 29 ni siku ambayo mwezi utafuatiliwa na kuutaka umma wa Kiislamu kufuatiliwa, na atakayeuona mwezi atoe taarifa kwa sheikh wake au imamu wa msikiti wake ili mamlaka zinazohusika na kuutangaza ziweze kuujuza umma.
Swala hili duniani kote kunakuwa na mamlaka maalum ambayo inautangaza huu mwezi baada ya kuuthibitisha. Kote duniani mamlaka maalumu zinakuwepo. Jambo hilo kwa miaka yote linafanywa na Baraza Kuu la Waislamu wa Tanzania.
Pamoja na hayo, amewataka Waislamu kutopotosha taarifa za mwandamo wa mwezi ili kuondoa taharuki kwa umma. Mbali na hayo, Sheikh Hamis Mataka amesema Mufti Mkuu wa Tanzania Sheikh Abubakar Zubeir amemshukuru Rais Magufuli kwa ziara yake ya jana ya kushtukiza katika ofisi za BAKWATA na kuhamasisha ujenzi wa msikiti wa BAKWATA kwa kutoa mchango wake wa shilingi milioni 10 ili kuukamilisha ujenzi huo. Bora Mafta, Global TV.
Na kwa taarifa hiyo tumeweka nukta katika habari za kitaifa, lakini kabla ya kuendelea mbele zaidi, mtazamaji wa Global TV Online, unaweza ukatufuatilia katika mitandao yetu ya kijamii Facebook na Instagram, tunatumia Global Publishers, Twitter tunatumia Global Habari na YouTube channel yetu ni Global TV Online. Kupitia tovuti yetu ni www.globalpublishers.co.tz. Tupate mapumziko mafupi na hivi punde tutarejea katika habari za kimataifa.
Ili usipitwe na kila kinachotokea Tanzania, download app ya Global Publishers sasa.
Naam, mtazamaji, na sasa tumerejea katika habari za kimataifa. Rais wa Marekani Donald Trump na mwenzake wa Korea Kaskazini Kim Jong-un wamemaliza mkutano wa kihistoria uliofanyika jana nchini Singapore kwa kutia saini hati ambayo haikueleza inahusu nini. Trump akizungumza baada ya mazungumzo hayo ameeleza kufurahishwa na mazungumzo hayo na kuanzisha uhusiano mpya. Mtangazaji wa washirika wetu VOA Mary Mgawe anasimulia zaidi.
Trump akizungumza baada ya kutia saini hati hiyo amesema ameridhika katika mazungumzo na wameanzisha uhusiano mzuri kati yao.
Sides are going to be very impressed with the result.
Nafikiri pande zote zitafurahishwa na matokeo haya. Kuna kazi kubwa imefanyika na maandalizi makubwa pia. Nataka kuwapongeza watu wote kutoka pande zote mbili. Waziri Pompeo pia na timu yake wamefanya kazi kubwa.
Akiulizwa ikiwa atamwalika Kim Washington, alijibu bila shaka. Kim naye kwa upande wake amesema wamekubaliana kuacha nyuma yaliyopita na kufungua ukurasa mpya wa uhusiano. Kabla ya kutia saini, Trump na Kim walikutana kwa mara ya kwanza na kupeana mkono asubuhi katika hoteli ya Capella kwenye kisiwa cha mapumziko cha Sentosa huko Singapore. Hapo tena wakakutana ana kwa ana kwa karibu dakika 40 kabla ya kutoka na kukutana pamoja na wajumbe wao wa vyeo vya juu. Katika mkutano huo kulikuwepo na mawaziri wa mambo ya nchi za nje na wakuu wa usalama wa taifa wa kila upande. Miongoni mwa maswali muhimu ni namna ya kuangamiza kabisa silaha za nyuklia za Korea Kaskazini, kuondolewa kwa wanajeshi wa Marekani huko Korea Kusini, swala la raia wa Japan waliotekwa nyara, kuheshimiwa haki za binadamu Korea Kaskazini, kuondolewa vikwazo na ushirikiano wa baadaye kati ya nchi hizo mbili.
Na hapa studio naungana na mhariri mtendaji wa kipindi cha Africa 54 hapa VOA na mtangazaji Vincent Makori kuzungumzia kuhusu mkutano huu wa kihistoria. Vincent, kikubwa sasa kinachotizamwa ni mwelekeo baada ya mkutano huu. Nini kitafuata sasa?
Bila shaka hii ni hatua ya kwanza tu. Kwa hivyo kama walivyoashiria viongozi hao wenyewe ni kwamba wameanzisha mazungumzo kujaribu kuweka mahusiano yaliyo bora baina ya hizi nchi mbili. Kwa hivyo kwa sasa hivi kote duniani watu watategemea kuona nini kitafuatia, kwa sababu kila kitu kina mwanzo wake, lakini muhimu sana ni kwamba baada ya sasa hivi ni hatua nyingine ipi itakayochukuliwa? Mazungumzo ya viongozi haya yatawapelekea wapi na yatapelekea wapi hasa swala la silaha za kinyuklia?
Inaelezwa kwamba vikwazo havitaondolewa kabisa mpaka pale makubaliano ya kuangamiza kabisa silaha za nuclear zitakapofikiwa. Je, matumaini yakoje?
Kumbuka kwamba Korea Kaskazini inahisi kwamba hadhi yake imenyanyuliwa sana kwa sababu ya kuwa na umiliki wa silaha za kinyuklia. Kwa hivyo mtihani hapa ni mkubwa sana kwamba je, Korea Kaskazini inaweza kukubali kwa kweli kuangamiza silaha zake za kinyuklia? Na mtihani hapo ndio utakuwa mkubwa sana kwa sababu historia ya Korea Kaskazini ni kwamba imekiuka makubaliano ambayo iliafikiana na madola ya kimataifa. Kwa hivyo kwa sasa hivi kwa kweli ni kitu ambacho huwezi kubashiri, inabidi kutizama katika siku zijazo.
Tamati ya habari za kimataifa, tupate mapumziko mafupi kisha tutarejea katika habari za michezo na burudani.
Alright. Naitwa Singo Mtambalike, Rich Rich, the gentleman number one. Unaangalia Global TV number one.
Ili usipitwe na kila kinachotokea Tanzania, download app ya Global Publishers sasa.
Uhondo wa michezo tuliokuahidi tayari umeshaingia mtaani na wengi wameshaukubali. Wewe ukingoja nini? Ni uhondo wa Spoti Extra, gazeti bora la michezo Tanzania linalokata kiu yako kila Jumapili, ambalo limesheheni takwimu za ligi kuu ya kandanda Tanzania bara, Premier League ya England, La Liga ya Uhispania, Serie A ya kule nchini Italia, Bundesliga ya Ujerumani na takwimu kibao za wachezaji. Ndani ya Spoti Extra kuna kijarida cha bure kabisa cha Cross chenye makala bomba za kimataifa zilizodadavuliwa na kunyambuliwa kwa kina ili kukupa uhondo wa Jumapili kwa shilingi 500 tu. La Jumapili, Spoti Extra ni uhondo tu.
Mtazamaji, karibu katika habari za michezo na burudani. Kocha aliyekuwa na CV kubwa zaidi Afrika Mashariki na Kati, Pierre Lechantre, ameaga rasmi juzi Jumatatu wakati wa utoaji wa tuzo za Mo Simba 2018, hafla iliyofanyika katika hoteli ya Hyatt Regency jijini Dar es Salaam. Tuungane na Sport Lady nambari 3 mgongoni Esther Msofe kwa taarifa zaidi.
Mfaransa huyo ambaye Januari mwaka huu alichukua mikoba ya Mkameruni Joseph Omogi aliyefungashiwa virago mwishoni mwa mwaka jana ameipa Simba ubingwa wa ligi kuu bara, huku akimaliza msimu kwa kupoteza mechi moja tu peke yake kati ya 30 walizocheza. Akizungumza na waandishi wa habari katika hafla hiyo, ofisa habari wa klabu ya Simba Haji Manara amesema kuwa kutokana na mkataba wa Lechantre kumalizika tarehe 18 Juni, kwa hiyo hawatokuwa naye tena kwa 10%, huku akisema rais wa Simba atatolea maamuzi.
Mimi nadhani Lechantre baada ya mkataba wake kumalizika tarehe 18, nadhani kwa kauli ile inawezekana ameshafikia maamuzi na kamati ya utendaji. Kwa hiyo bila shaka rais wa klabu atatolea maelezo, lakini ninavyofahamu mimi sioni namna ya Lechantre kuendelea naye. Amefanya kazi kubwa, lakini mkataba wake umeisha. Kwa hiyo sijui kama ataendelea na sisi. Sina yani labda ni 10%. Maamuzi yatafanywa hapo baadaye. Kauli yake ya kutuaga ni 40% na mimi 50%, tuache hiyo 10% kama itaweza kumbakisha, lakini bado mpaka sasa hivi mpaka tarehe 18 ataendelea kwa kocha wa Simba. Tarehe 18 Juni ikifika, sioni chances ya kuendelea kwa na Simba, ila taarifa zaidi itatolewa hapo baadaye wakati mwafaka utakapofika.
Kikosi cha Simba wikendi iliyopita kilishika nafasi ya pili kwenye michuano ya SportPesa Super Cup baada ya kufungwa mabao 2-0 dhidi ya Gor Mahia katika fainali. Hivi sasa kimepewa mapumziko ya wiki moja kabla ya kuanza maandalizi ya kushiriki Kagame.
Esther Msofe, Global TV, Dar es Salaam.
Asante Esther kwa taarifa hiyo ya michezo. Mtazamaji, na sasa nikupeleke katika studio namba 2 kwake Azizi Hashim pamoja na Elvan Stambuli, na wanatuletea uchambuzi ndani ya Global Habari.
Asante sana Felista Masai kutoka studio namba 1. Ni wakati mwingine mzuri mpendwa mtazamaji napokaribisha katika uchambuzi. Jina langu naitwa Aziz Hashim na kama kawaida studio niko na mchambuzi wetu Elvan Istambuli. Mada ambayo tutajadili leo ni kuhusu moto mkubwa uliozuka asubuhi ya leo katika mtaa wa Livingstone na Grey Kariakoo jijini Dar es Salaam na kusababisha patashika kubwa. Istambuli, unaweza ukatueleza chanzo cha moto huu nini na kama kuna madhara ambayo yametokea ni madhara gani?
Mpaka dakika hii chanzo cha moto ule vyombo husika havijasema ni nini. Inawezekana ikawa ni umeme au inawezekana ikawa ni milipuko fulani fulani. Hata madhara yenyewe kwamba kama kuna watu wamejeruhiwa au wamepata madhara kulingana na ule moto haijaelezwa, lakini kitu ambacho kiko obvious ni kwamba mali zimeteketea kwa sababu moto ulikuwa mkubwa, na hasara nyingine hata jengo lenyewe litakuwa limeharibika kwa sababu moto mkubwa kama ule unapoungua, unapowaka, kwa vyovyote vile jengo linapata athari fulani fulani za kiufundi.
Kwa wenyeji wa jiji la Dar es Salaam watakuwa wanafahamu kabisa kwamba tunapokaribia sikukuu Kariakoo huwa kunafurika idadi kubwa sana ya watu wanakwenda kwa ajili ya kununua bidhaa mbalimbali kwa ajili ya maandalizi ya sikukuu. Na hivi tunavyozungumza tunakwenda katika sikukuu ya Eid al-Fitr. Kwa hiyo moja kwa moja leo lazima kutakuwa kuna watu wengi sana Kariakoo. Hakuna madhara ambayo yametokea kwa binadamu na wingi wa watu umesababisha hiyo kazi ya kuzuia moto iwe ngumu kiasi gani?
Kitu kibaya sana ambacho huwa tunasisitiza kwamba matatizo yanapotokea moto kama ule, si vizuri kwa watu kukimbilia. Yaani ajabu kubwa ya watu wa Dar es Salaam, linapotokea janga kama lile, badala ya kukimbia wao wanakimbilia. Kwa hiyo ndio maana tulikuwa tunaona pale kwamba polisi, kikosi cha zimamoto walikuwa wanapata shida sana kuwafukuza watu kwamba wasikaribie pale, kwa sababu huwezi kujua kule ndani kuna nini. Kunawezekana kukawa na gesi labda na nini. Sasa watu hawafikirii hicho, watu wanataka kuona. Sasa sijajua unaona nini wakati kuna tatizo pale, kuna tatizo kubwa sana la hatari. Kwa hiyo naweza nikasema tu kwamba watu wa Dar es Salaam tujifunze, au wa Tanzania tujifunze. Tumeshaona huko nyuma moto, lori la mafuta linapinduka, linawaka moto, watu wanakimbilia, likilipuka lile basi unasikia watu wengi sana wamefariki dunia. Kwa hiyo ni jambo la kujifunza kwamba mambo ya hatari kama yale si vizuri kukimbilia.
Ukichanganya msongamano wa watu Kariakoo na jiografia jinsi mji ulivyojengwa, unazungumziaje juhudi za jeshi la zimamoto na uokoaji katika kupambana na moto huu ambapo hatimaye wameweza kuzuia usababishe madhara zaidi?
Jeshi la zimamoto na uokoaji wamefanya kazi kubwa. Sasa nikasema wamefanya kazi kubwa kwa sababu lile jengo liko karibu na majengo mengine, lakini uzuri kwa sababu waliwahi zimamoto na wakaudhibiti ule moto. Kwa hiyo hakuna gorofa lingine au jengo lingine lolote ambalo liliambukizwa ule moto. Kwa hiyo naweza nikasema kwamba jeshi la zimamoto limefanya kazi kubwa, na si mara moja, mara nyingi tu zimamoto wanafanya kazi kubwa, lakini baadhi ya wananchi wanafikiri au wanawatupia lawama, kitu ambacho si kizuri. Mtu anapofanya kazi vizuri ni bora umsifu, kwa sababu ile kuwalaumu unawakatisha tamaa. Kwa hiyo kwa moto wa Kariakoo niseme tu kwamba jeshi la zimamoto limefanya kazi nzuri, kwa sababu haukuenea na ule ambao ulikuwa umewaka hata gorofa lenyewe halikuteketea lote. Kwa hiyo walidhibiti, wamefanya kazi nzuri.
Naam, asante sana Stambuli. Tunatoa pole kwa wote ambao kwa namna moja au nyingine wameathirika na tukio hili, lakini pia tunatoa pongezi kwa jeshi la zimamoto ambao wamefika kwa wakati katika eneo la tukio na kuzuia moto huu usisambae katika majengo mengine. Mpaka hapo tumefika mwisho. Jina langu naitwa Aziz Hashim, nilikuwa na Evan Stambuli na kurejesha studio namba 1 kwake Felista Masai kuweza kuhitimisha Global Habari. Mpaka wakati mwingine, kwa heri.
Kutoka katika studio namba 2, asante sana Azizi Hashim pamoja na Elvan Stambuli kwa kutuletea uchambuzi ndani ya Global Habari.
Mtazamaji, na uchambuzi huu umetufikisha tamati katika Global Habari ya siku ya leo, lakini ili usipitwe na Global Breaking News unaweza kutuma neno Global kwenda namba 15599. Hakuna usajili wowote, ni kwa wale wote ambao mnatumia mtandao wa Vodacom pekee. Lakini ili kuendelea kuwa mjanja zaidi, download application yetu mpya kabisa ya Global Publishers na kupitia Play Store pamoja na App Store kwa wale wote ambao mnatumia simu zenye iOS pamoja na Android. Kwa niaba ya wote walioshiriki kuandaa Global Habari, jina langu ni Felista Masai na nikutakia usiku mwema.
Ramadan, Ramadan ya Habib.
Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatu, ndugu zangu Waislam na wale ambao sio Waislam. Katika mwezi huu wa mtukufu wa Ramadhani tunahusiwa kufanya mema, kuwafanyia wema watu wetu, kuwafanyia wema ndugu zetu, kuwafanyia wema majirani zako. Hivyo basi tumia opportunity hii kuchuma, jaribu kufanya jambo jema lolote litakuja kukupa faida mbele ya haki huko. Mimi naendelea nakupa ujumbe huu kupitia Global TV mwezi huu wa Ramadhani na kutakia Ramadhani karimu.
Ramadan, Ramadan, ليتك دوما قريب.
Dar es Salaam, Dar es Salaam, Dar es Salaam. Haya sasa, uwanja wa taifa wa burudani Dar Live inakuletea bonge moja la show la kihistoria. Je, nani atazima? Huku Young Killer Msodoki
Mungu libariki jasho langu liangukapo siku na mchana, nipe moyo wa utafutaji.
pale Young Dar es Salaam, Young Dee Pakarapa,
Tupo Bongo bahati mbaya tu, karibu Ulaya. Tupo Bongo bahati mbaya tu, karibu Ulaya. Tupo Bongo bahati mbaya tu.
na hapa Msaga Sumu, mfalme wa Singeli TZ kule Manfongo ainaga usheme, si unajuaga eh? Watasindikizwa na Wakali Dancers, Bomba, Amaso, Johnny na wengine kibao, huku ukiangalia live kombe la dunia kwenye big screen zitakazofungwa kila kona ya Dar Live na Big Sound. Ni siku ya Eid al-Fitr kuanzia saa 12 jioni mpaka bas, kwa kiingilio cha shilingi 7,000 tu getini, na kuanzia saa 4 asubuhi sasa ni michezo kibao ya watoto kwa kiingilio cha shilingi 3,000 tu. Mimi, wewe na yule, tukutane Dar Live Mbagala siku ya Eid Mubaraka. Imedhaminiwa na gazeti jipya la Sports Extra na Global Publishers. Usikose.
Bye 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 no no bye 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 bye. Tiri zawari. Tazama kiona. Tazama eh nyamaza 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 nyamaza.
Furahia video bila kukwama. Kuwa Mama Super kwenye mtandao Super pekee Tanzania. Chagua Vodacom sasa.
Yajayo yanafurahisha. Uko tayari? Vodacom.
Global TV Online ni TV yako ya mtandaoni ambayo inakupa taarifa zote muhimu na matukio yanayotokea hapa nchini na duniani kwa ujumla. Mtandao wetu wa waandishi umesambaa kila kona ya dunia kuanzia London, Uingereza, Kinshasa, DRC, Nairobi, Kenya na Washington, Marekani. Hiyo yote ni kukusogezea wewe mtazamaji wetu habari kwa haraka na ufasaha zaidi. Endelea kusubscribe na kufuatilia Global TV Online ili uwe wa kwanza kupata uhondo wa taarifa za ulimwengu.